Namna tugeukie sasa katika sekta ya elimu nchini ambapo zaidi ya wanafunzi 30,000 waliotarajiwa kujiunga na masomo ya elimu ya juu nchini wamekosa udahili baada ya kukosa vigezo na wengine kushindwa kukidhi vigezo vilivyowekwa kujiunga na elimu hiyo.
Kaimu mkurugenzi wa udahili na nyaraka wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU Dr. Kokuberwa Mollel amesema hayo katika mahojiano maalum na TBC ambapo amesema TCU itahitimisha rasmi udahili kwa mwaka wa masomo 2017-2018 ifikapo kesho.
Lakini kikubwa ni kwamba ni waombaji kushindwa kufuata maelezo ambayo kwenye programu husika. Matokeo hii imepelekea wao kuomba programu ambazo pengine hawana sifa, ili wanasahau kwamba kwenye program kuna ushindani. Kwa hiyo unakuta waombaji wengi wanakimbilia program ambazo zina ushindani, hivyo kushindwa kushindana na kukosa nafasi. Cha tatu, wanasahau kwamba kila program ina nafasi kamili, ina idadi kamili ya wanafunzi. Kwa hiyo unakuta kuna program mfano kama ya geology engineering inachukua wanafunzi 12 peke yake. Sasa fikiria wanafunzi 12, wewe hata kama una division 1 sio rahisi kupata. Changamoto nyingine kubwa ni uelewa, kwa sababu maombi yametumwa vyuoni. Kwa hiyo malalamiko yote, maswali yote ambayo yanahusu maombi yanatakiwa yapelekwe vyuoni na sio ofisi za Tume ya Vyuo Vikuu. Wanatakiwa wasiliane na vyuo kule walikoomba.
Okay, lakini daktari, kuna tofauti gani ya udahili? Tukiangalia mwaka jana wanafunzi walikuwa wanaomba moja kwa moja kwenye tume, na sasa hivi wanafunzi wanaomba kupitia vyuo. Je, kuna tofauti gani katika zoezi zima?
Tofauti kubwa ambayo mimi naiona ni kwamba tumewapa uhuru mkubwa zaidi, kwa sababu wakati walikuwa wanatumia mfumo wetu, wanalipa, wanajisajili, alafu mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Lakini sasa hivi tumewapa uhuru vyuo kuonana ana kwa ana na wateja wao. Pia tumewapa uhuru waombaji nao kuwa responsible, kujua chuo wanachokiomba kinafananaje, program ikoje. Kwa hiyo yani kila mtu amehusika kwa kiasi fulani, tofauti na kule nyuma ambapo pengine ilikuwa inaonekana ni TCU walikuwa wanahusika pengine asilimia 75, alafu pengine asilimia inayobaki labda inamhusu labda 20 inamhusu chuo na labda asilimia 5 inamhusu mwombaji. Kwa sasa hivi kila mtu amewajibika jinsi alivyopaswa kuwajibika. Kwa hiyo ushirikishwaji umekuwa mkubwa zaidi.
Kuna swala la gharama, mwaka jana ilikuwa shilingi 50,000 tu, mwanafunzi anaweza akawa allocated kwa mara ya kwanza, mara ya pili, hata na mara ya tatu. Sasa hivi ni mwanafunzi ana direct analipa kwenye vyuo, na kuna vyuo vya serikali na vyuo vya watu binafsi. Je, hauoni kwamba gharama inaweza ikawa kubwa sana wanafunzi wakiomba moja kwa moja kwenye vyuo?
Nikisemea kwa vyuo vya serikali, gharama ni shilingi 10,000, tunasema isizidi 10,000 na
Inalenga kutoa mwanya kwa taasisi nyingine zinazohusiana na masuala ya usajili na uwezeshaji wanafunzi kimasomo kukamilisha majukumu yake kabla ya kufunguliwa kwa vyuo.
Wakati ukitafakari hayo, sasa tuelekee mkoani Tabora ambapo kampuni ya Quton iliyopewa jukumu la kuchakata mbegu bora za pamba imewahakikishia wakulima wa zao la pamba mkoani Tabora kuwa mbegu